Jina naitwa Peter Ananias Shayo,
Unasoma kozi gani hapa?
Clinical Medicine mwaka wa pili.
Hivi karibuni kuna tukio linakwenda kuendelea, unazungumziaje hilo tukio?
Ni tukio la maonyesho ya kielimu pamoja na mafunzo ambayo yameandaliwa, na tukio hili ni zuri kwa sababu litaenda kuelimisha na kutoa elimu kwa watu pamoja na jamii ili waweze kupata mafunzo mbalimbali ambayo ataweza kutusaidia sisi kama wanafunzi pamoja na wananchi kwa ujumla.
Nikifika hapa katika chuo chenu ni huduma gani ambayo naweza kuipata?
Huduma hapa ni nyingi ambazo unaweza kuzipata kwa sababu kwenye chuo chetu kuna kozi nyingi ambazo zinapatikana hapa, tukianza na clinical medicine, pharmacy, nursing pamoja na medical lab pamoja na optometry. Hizi ni kozi ambazo kwa sasa hivi kutokana na jamii ya Kitanzania zinahitajika sana na kwa wingi, ili ziweze tunaandaliwa ili tuweze kuja kusaidia jamii ya kesho.
Naitwa Glory Makundi, ni mwalimu wa ICT, idara ya IT, nafundisha Chuo cha Afya Mvumi au Taasisi ya Sayansi za Afya Mvumi. Niko hapa kuelezea madhumuni na nia ya sisi kuwepo katika au kushiriki katika haya maonesho. Sisi kama Taasisi ya Afya Mvumi tuko hapa kuonyesha kile ambacho tunakifanya na kukitoa katika taasisi yetu ya Afya Mvumi, ambacho ni kutoa elimu ya mafunzo ya afya, tukiwa na kozi za clinical medicine, nursing and midwifery, tuna laboratory, tuna biomedical engineering, pia kuna optometric.
Kwa majina naitwa Nancy Geoffrey Lomo, nasoma Pharmaceutical Science Level 4.
Nikiwa hapa Mvumi, kozi gani ambazo zinapatikana au huduma gani inapatikana hapa?
Okay. Katika chuo chetu cha Mvumi au chuo cha afya cha Mvumi kuna kozi mbalimbali ikiwemo nursing, clinical medicine, pharmaceutical science, biomedical engineering, optometric and workshop na medical laboratory.
Hivi karibuni kuna tukio la maonyesho linakwenda kutokea, mmejipangaje na maonyesho?
Sisi kama wawakilishi au wanaafya watarajiwa tupo vizuri kwenye onyesho ambalo litafanyika hivi karibuni la kiafya duniani.
Sawa, watu watarajie kuondoka na elimu gani au kuna faida gani watapata hapo kwenye maonyesho?
Katika onyesho hilo watu mbalimbali, wanajamii, wanakijiji watajifunza vitu vingi vingi vingi. Kwa mfano, watajifunza jinsi gani ya kuepuka na magonjwa ya milipuko kama kolera, kipindupindu, kama magonjwa ya zinaa, ukimwi ambalo ni common hapa Dodoma.
Kwa majina naitwa Philip Anangishe, ni mkufunzi katika Chuo cha Afya Mvumi, idara ya ICT. Tupo hapa katika maonyesho ya elimu vyuo vya ufundi vinavyosimamiwa na NACTE. Lengo la kuwepo hapa ni kutoa elimu kwa jamii. Sisi kama taasisi ya Mvumi Institute of Health Science tunatoa mafunzo katika kozi mbalimbali. Kuna kozi ya clinical medicine, biomedical engineering, pharmaceutical science, ICT na medical laboratory.
Baada ya kumalizika kwa mafunzo haya au maonyesho haya, tutarajie watu
Kikubwa lengo la maonyesho ni kujua au kutoa elimu katika jamii kwamba ni kitu gani kinafanyika katika taasisi yetu, lakini pia ni kutoa umuhimu wa kile tunachokitoa na kutoa fursa kwa jamii nzima na kwa taifa kwa ujumla.